Ya bahari hutoa hifadhi nzuri kwa samaki na vile kuchangia katika kupunguza mabadiliko ya tabia nchi. Katika kaunti ya Mombasa, kumwagwa kwa pombe haramu ya chang'aa katika msitu wa mikoko pamoja na ukataji wa mmea huo zimetajwa kuwa changamoto kuu, mchango mkubwa katika hatari zinazokumba mmea huo. Huku ulimwengu ukijiandaa kuadhimisha siku ya mikoko duniani hapo kesho, wakazi wanafanya nini? Mwanahabari Tobias Chanji na taarifa kamili kutoka kaunti ya Mombasa.
Mikoko ina umuhimu si haba katika mazingira ya bahari. Kando na kutoa hifadhi kabambe kwa baadhi ya samaki na kuchangia kupunguza makali ya mabadiliko ya tabia nchi, vilevile mikoko husaidia kuzuia mmomonyoko wa udongo na kunasa hewa chafu.
It is actually being used for timber, and remember that mangrove has a lot of energy content, so it is being used for charcoal and for fuel. And again, mangrove creates a very good room for people to participate in nature activity.
Lakini katika miaka hivi karibuni, mikoko imekumbwa na hatari ya kutokomea kutokana na shughuli za binadamu. Hatari hii imesababisha kuharibika kwa misitu hii kwa asilimia 67.
And we say, as we know about mangrove, it is one of the most important endangered trees in the country. And globally, mangrove has been degraded for 67%. And this is a high degradation that needs to be discussed and to be mentioned. And as we know, mangrove is just 1% of the global forest that we do have.
Katika kaunti ya Mombasa, mkondo wa Chuda au Chuda Creek, ambao ndio mkondo mkubwa wa mikoko unaoanzia Ngome ya Yesu hadi Rabai Kilifi, umeharibiwa kwa kati ya asilimia 70 hadi 80. Pombe haramu ya chang'aa ikiwa ndiyo hivi karibuni kuchangia uharibifu.
And for the case of Mombasa, we know that there's illegal chang'aa that has been going into the mangrove. This is also an opportunity to reduce these threats that are destroying our mangrove forest.
Wanaharakati wa mazingira sasa wana mbinu mpya za kuhamasisha umma kuhusiana na umuhimu wa kuhifadhi mikoko. Matembezi, mbio na michezo ya matope ni mojawapo ya kampeni ambazo zimeratibiwa kutumika.
About the fun run, we will have the tug wars. It's all about fun. It's not about competition. We will run, be fit. We'll have the tug wars. We'll run on in mud. We'll have the mud bath. We'll have so much sports activities. That's why we call it the Mangrove Mud Bath Fun Run.
This is a build-up activity that is talking about how we are going to conserve our forest. And this time around, we are planning to host not just people who are elite runners, but even schools, students, and parents, and even individuals, and even young people to come and participate in this fun run, which is a 7-kilometer run all the way from Makupa roundabout to Mikindani.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Na Kenya.